Za vitisho Bwana, lakini wameamua ya kuwa wafike mbele zako Bwana, maana ni heri Baba waangamie mkononi mwako, maana umejawa na rehema nyingi. Bwana mweza wa yote, zidi kutamia Baba wa rehema wana wa Injili kwa jina la Yesu. Tamia wana wa agizo kuu kwa jina la Yesu. Tamia Tanzania kwa jina la Yesu. Tamia viongozi wetu kwa jina la Yesu. Tamia mikoa yote kwa jina la Yesu. Tamia mkoa wa Dar es Salaam kwa jina la Yesu. Tamia taifa hili kwa jina la Yesu. Tamia Afrika Mashariki kwa jina la Yesu. Tamia Afrika kwa jina la Yesu. Tamia dunia yote kwa jina la Yesu. Jehova, tumesimama Baba kama ilivyokuwa desturi katika siku ya kwanza ya juma, wanafunzi wako walipokutanika kwa pamoja na Baba kumega mkate kwa pamoja, na hili ndio adui shetani apinga, maana hataki watu wakutanike, hataki jina lako litaje, hataki watu wa kuabudu, hataki watu wakufanyia ibada zao. Baba mweza wa yote, nasi tumekuheshimu na tukikutanika Baba mahali palipo kwa jina lako, na Jehova mweza wa yote, sema na nafsi zetu Jehova, sema na roho zetu Baba, sema na mwili wetu Bwana, sema na mifumo yote ya mwili wetu na eneo hili Baba, na nitakaza na kuigeuza kuwa takatifu, na funga virusi vyote vya korona kwa jina la Yesu. Na katisha nguvu zao kwa jina la Yesu, na katisha nguvu zao kwa jina la Yesu, nafunga nguvu ya virusi vya korona Baba katika hewa, Baba katika anga, Baba katika nchi, Baba katika makusanyiko ya maji, majumbani, kwenye usafiri, mahala popote, kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida. Jehova, tazama wanayeendelea kujisikia vibaya Baba, tunaweka mkononi mwako Baba Joshua Kikomba. Jehova mweza wa yote, mwinue moja kwa moja kwa jina la Yesu. Na wengine wanayesikia homa, wanayesikia Baba mafua, wanayesikia Baba kikohozi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nekemo na makapa rato na makapa kapa yandu na makapa rindo rorokoto na kama. Hebu piga magoti chini sasa, ili tunene kwa lugha. Hebu namwambie Bwana kitu, mwambie Bwana kuna ndugu zetu, mwambie Bwana kuna ndugu zetu, mwambie Bwana kuna watoto wetu, mwambie Bwana kuna ndugu zetu, mwambie Bwana kuna viongozi wetu, mwambie Bwana kuna Watanzania wenzetu. Yato na makapa, yato na makapa nama rendeberia bakama nama endororokoto na kama endebekemo na makama yabarabakapa yatokoto na kama Yabakama Jehova. Mengi anasemwa Baba, mengi anasemwa Baba, watu wanaogopa kwenda makanisani, watumishi wako wanaondoka Baba, washirika wanaondoka Baba. Ingilia kati Jehova, ingilia kati Baba. Yando na makapa, yando na makama na makama, endeberia bakama na mashando na ma enda baba baba kama na ma ondeberia bakapa na ma ondebekemo na makama enda bakama na mashando na ma eria tokoto na kama na ma endebekemo na mashando na ma na tokoto na kama na ma. Gusa ndugu zetu Baba, gusa mama zetu Jehova, gusa watoto wetu Bwana, gusa viongozi wetu Bwana, gusa rais wetu, makamu wa rais, gusa waziri mkuu, mawaziri wote, gusa wabunge wote, gusa viongozi wetu wote Bwana. Wape Baba uzima, walinde na kuokoa na janga hili. Yandeberia bakamanama, ondeberia bakamanama, endeberia bakamanama shandunama, eriatonama kamanama kamanama, endeberia bakamanama shandunama. Jamuna mashata kapa, yata papa kapa baba, yata tata tata baba, yanduna makapa baba, yandeberia bakama baba, yaba baba kama nama, yandeberia bakama nama. Tazama machozi ya watu wako Bwana. Baba, tufute machozi Bwana. Baba wa rehema, janga inatisha amani Bwana. Watu watembei Baba, watu wakutaniki makanisani. Jehova, tumkimbilie nani kama sio wewe? Tumwendee nani Baba kama sio wewe? Tumekukimbilia wewe, watoto wako, wana wa familia wako Baba wa rehema, ufalme wako isiangamizwe Baba. Mavuno ya shetani yanaendelea Baba, tuepushe nayo Bwana. Yande keponama yanda barabakama endeberia bakamanama ondeberia.
Bakamana mashanto nama endeberia bakamana mashanto nama peria tona makama na mashanto nama endororo kotona kama nama yandeberia bakamana manama ondeberia bakamana manama. Mwezi wa tano huu Bwana, tenda jambo Baba, tenda jambo Baba, fungua wenye hekima na maarifa, wape kibali cha kutafuta dawa na kupata, wape dawa Baba, fungua dawa ya korona, fungua dawa ya korona Baba, fungua dawa ya korona Baba, yande beria bakama, siri zote zifichuliwe Bwana Baba, China Baba ikijitokeza wazi Baba na kusaidia watu Bwana, yanda kapa ya ta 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 yande beria bakama na manama onde beria bakama na mashato nama enda bakama na mashanto nama ende beria bakapa na mashato koto beria tona makama na manama ende beria bakama na manama onde beria bakama na manama beria tona makama na manama onde beria bakama na manama inda barabakama na mashato koto neke monama ende beria bakama na mashato na makama nama ende beria kama na mashato koto neke monama yabakapa na mashato na makama yaba ende enda baba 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 yande beria baba baba enda baba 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 ya baba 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 ya baba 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 yande enda baba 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 ende beria baba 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 ya baba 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 ya baba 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 ya baba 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 ya baba baba ya baba ya baba baba enda baba baba ende beria baba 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 ya baba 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 ya ba ya baba baba ya baba baba ya baba ya ba ya baba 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 ya ba ya baba ya baba ya baba baba enda baba baba ya baba baba ya baba baba ya baba ya baba ya baba baba ya baba baba yanda baba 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 yanda baba baba yanda baba baba yanda baba baba yanda baba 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 yanda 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 baba ya baba ya baba ya baba baba ya baba yanda baba baba yanda baba ya baba yanda baba ya baba ya baba ya ba ya ba yanda yanda yandu naba yande bebe onda baba baba onda baba baba yande bebe bebe yanda baba renda baba baba ende bebe bebe enda baba baba enda baba baba onda baba baba enda baba baba enda baba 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 ende bebe baba baba onda baba baba ya baba ya baba baba ya bebe bebe yandu na baba onda baba yanda baba yanda baba yanda baba enda baba baba ende bebe bebe onda baba baba eria baba baba yande bebe baba baba rindo kotona kama gusa kundi hili Baba, gusa Tanzania, gusa viongozi wetu, gusa Kenya, gusa Uganda, gusa Afrika yote, gusa dunia yote. Yanda kapa yato kotona kama tunatukuza jina lako Bwana kwa ajili ya mwezi wa tano, suluhisho itapatikana Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Tarehe 3 mwezi wa 5 tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuvusha salama na tumeingia mwezi wa 5. Tuna imani ya kuwa Bwana atatuvusha tena mwezi wa 5. Sasa ninaendelea na somo linalosema asili ya ugonjwa, the origin of sickness. Je, Mungu alimuumba mwanadamu? Je, magonjwa yalikuwepo? La hasha, magonjwa hayakuwepo. Mungu alipomuumba mwanadamu, magonjwa hayakuwepo. Na hata unaposoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 50 huwezi kuona neno ugonjwa, lakini kuna baadhi ya vifo ambayo yametajwa kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini vifo hivyo wala havikusababishwa na magonjwa. Sasa mwanadamu alipoumbwa na Mungu, mwanadamu alikuwa mkamilifu. Sema, mwanadamu alipoumbwa na Mungu, mwanadamu alikuwa mkamilifu. Mungu alitoa katika mavumbi akamfinyanga mwanadamu, akampulizia pumzi yake, mwanadamu akawa nafsi hai. Mimi ni nafsi hai, mimi ni pumzi ya Mungu. Pumzi ya shetani ni magonjwa na haina nafasi kwangu na ndugu zangu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa hebu tusome tu uumbaji ili uone. Kama utasikiliza maneno haya, inawezekana kwenye ulimwengu wa kiroho ikaanza kutokea mabadiliko makubwa. Sasa hebu tuende kwenye kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa nini nakupeleka kwenye kuumbwa kwa mwanadamu? Uone jinsi tulivyoumbwa. Uumbaji wetu haikuwa ya kawaida. Ndio maana shetani anayedhani ataweza kuwa watu wa Mungu anavyotaka, haiwezekani. Haiwezekani. Maana sisi hatukuumbwa kwa jinsi yetu, hatukuumbwa kwa mfano wetu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sema, nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Hebu soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Bila shaka
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
umeona, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Sema, mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Sasa watakatifu wa Bwana, kama wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, je, kwa nini uwe na hofu? Shetani anataka akuumbe kwa mfano na sura yake. Magonjwa hayo wala hayakuwepo tangu mwanzo. Umeona Mungu anapomuumba mwanadamu, mwanadamu aliumbwa kwa asili iliyokamilika, wala mwanadamu hakuwa na dosari yoyote. Dosari ilipatikana wapi? Dosari ilianza kupatikana pale ambapo mwanadamu alimwasi Mungu, mwanadamu alipotenda dhambi. Lakini pamoja na hivyo bado magonjwa hayakuwepo. Hebu tusome katika Mwanzo sura ya 4 tuone mwanadamu wa kwanza anayekufa. Je, ya kuwa alikufa na ugonjwa? Wala hakufa na ugonjwa. Umeona, hakufa na ugonjwa, alipata kuuawa. Mwanzo sura ya 4 anzia mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Bila shaka
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao ya kwanza ya wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo itakutamani wewe,
alipewa onyo Kaini ya kuwa dhambi ilikuwa mlangoni, ilikuwa inamwotea. Lakini watakatifu wa Bwana, endelea chini kidogo ili uone ya kuwa mwanadamu wa kwanza anakufa kwa kuuawa, wala si kwa sababu ya ugonjwa.
walakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Bila shaka ishia hapo. Muona sasa ya kuwa mwanadamu wa kwanza kuonja mauti alikuwa ni Habili, lakini Habili alikufa na sio kwa ugonjwa, alipata kuuawa na ndugu yake kwa sababu ya wivu. Hebu ruka enda kwenye sura ya 5, soma mstari wa 5, soma mstari wa 3.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Umeona, akaishi miaka 930 basi akafa. Si eti alikatishwa uhai wake, jinsi ambayo unaona korona sasa hivi inakatisha uhai wa watu dunia. Nini? Mungu hakukusudia watu aliyewaumba wakatishwe uhai wao. Ndio maana hatuko tayari kwa virusi vya korona kukatisha uhai wetu, wala uhai wa ndugu zetu, wala uhai wa taifa letu. Nisikie amina kubwa. Soma mstari wa 8.
Siku zote za Seti ni miaka 912, akafa.
Bila shaka Seti naye akafa miaka 900 na zaidi, wakati hakufa na ugonjwa, bali alimaliza safari yake. Soma mstari wa 11,
Siku zote za Enoshi ni miaka 905, akafa.
mstari wa 14,
Siku zote za Kenani ni miaka 910, akafa.
17,
Siku zote za Mahalaleli ni miaka 895, akafa.
mstari wa 20,
Siku zote za Yaredi ni miaka 962, akafa.
31.
Siku zote za Lameki ni miaka 777, akafa.
Sasa watakatifu wa Bwana, hebu twende kwenye sasa sura ya 6 anzia mstari wa kwanza. Najaribu kuonyesha kuwa tangu mwanzo mauti haikusababishwa na ugonjwa. Ina maana neno ugonjwa wala haipo kwenye kitabu cha Mwanzo. Watu wengi wamekufa katika, imetajwa watu waliokufa kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini haijatajwa ya kuwa walikufa na magonjwa. Hapana, hawakufa na magonjwa, bali walikufa kwa sababu wakati wao wa kufa ulipata kufika. Sema hata mimi sitakatishwa maisha yangu na shetani, nitamaliza safari yangu, nitaishi miaka mingi na kukamilisha kazi Bwana aliyenituma hapa duniani. Bado kazi ni kubwa ya mimi kwenda kufanya. Ninakataa kufa katika umri huu kwa jina la Yesu. Ninakataa korona na virusi kwa jina la Yesu. Nakataa mauti ya korona kwa damu ya Yesu. Korona ipishe njia kwa jina la Yesu. Korona ipishe njia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Bila shaka twende kwenye sura ya 6 anzia mstari wa kwanza uone.
Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Bila shaka
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walioingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa alimfanya mwanadamu duniani.
Umeona, Bwana aliwahi sababu alimfanya mwanadamu. Aligairi kwa sababu mwanadamu kusudi lake iligeuka na kuwa ni nini? Dunia ilijazwa na mabaya. Umeona kwa mfano kama sasa hivi dunia imejazwa na dhambi, mabaya sana. Ndio maana nasema hivi, mengine ukiongea, mimi huwa naongea. Kuna vitu vingine ukiongea, wacha nikwambie. Mimi naomba Mungu aingilie taifa la China. China iache kunyamaza, China isaidie watu. Kutoka Wuhan ambayo ugonjwa ilianza kwenda Shanghai ambao ni mji wa biashara kitajiri na biashara ambao China inaitegemea sana. Shanghai ni kilomita chache haijafika 200, lakini haina maambukizi. Ukienda Beijing ambao wanakaa viongozi wa kisiasa na viongozi wa kijeshi, yani ni kilomita si nyingi kutoka Wuhan, lakini haina maambukizi. China haiwezi kufurahi wakati New York imefungwa, Frankfurt imefungwa, Nairobi imefungwa, Ufaransa imefungwa, Paris, dunia yote imefungwa mpaka Tokyo. Wanaiwezaje kuishinda? Maana hakuna viongozi wa China ambao wametangaza kuwa wamepata tatizo hili. Wameweza kuidhibitije? Kwa nini wasisaidie dunia? Wao ni mmoja kati ya wanachama wa WHO. Kwa nini wasisaidie? Lazima wakina marais wa duniani waongee. China inayowezaje? Kwa nini China inaenda peke yake? Nasema hivi, lazima tuombe ili upendo uongezeke duniani. Maana kama wanaweza kuidhibiti mji yenye watu wengi Beijing eti haina maambukizi, mji ya Shanghai ya utajiri mkubwa sana haina maambukizi. Wuhan tarehe 8 mwezi wa 4 ilifunguliwa. Nasema hivi, kwa nini wasitoe hiyo siri? Hata kama wanadawa watoe. Nasema hivi, Mungu sema, Mungu ingilia kati kwa viongozi wa China na taifa la China, ili wawe na moyo wa upendo, ili wasaidie dunia wa kama walivyoweza kuidhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Baba, fungua njia ili tatizo hili lipate kutoweka katika mwezi wa tano, katika mwezi wa tano jambo jema itokee Baba, itakayesangaza dunia kwa mamlaka jina la Yesu, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja amen. Bila shaka tunaendelea kuomba. Ehe, endelea.
Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Mwanadamu ni nyama na kutambaa, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ehe, ruka sasa, soma 11 mstari wa 28 kuonyesha habari za watu waliokufa kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini bila shaka hawakufa kwa sababu ya magonjwa. Neno ugonjwa haiko kwenye kitabu cha Mwanzo. Kama haiko kwenye kitabu cha Mwanzo, kwa nini tusirudi kwenye kitabu cha Mwanzo ili tujifiche, ili ugonjwa kuanzia kwa virusi vya korona na magonjwa mengine asitupate? Nini? Kama tunaweza tukafuatilia, mara ya kwanza imetajwa neno ugonjwa, mpaka mara ya mwisho imetajwa kwenye Biblia. Kwa nini tusitumie kama silaha ya kuisambaratisha virusi vya korona? Ehe.
Mwanzo 11 mstari wa 8.
Mstari wa 28.
Okay. Mstari wa 28. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru ya Wakaldayo.
Bila shaka akafa kabla ya baba yake, lakini haijatajwa kama alikufa kwa sababu ya ugonjwa. Soma mstari wa 32.
Mstari wa 32. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Bila shaka soma sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka 3, tuone kifo cha Sara, tuone na kifo cha Ibrahimu, tuone na kifo cha Ishmael, tuone na kifo cha Yakobo, ili uone ya kuwa watakatifu wa Bwana ipo shida. Ndio maana umeona magonjwa yasiyoonekana, yasiyotibika yanaibuka.
Mwanzo 23 kuanzia mstari wa kwanza. Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127, ndio umri wake Sara. Sara akafa katika Kiriath-Arba, ndio Hebroni, katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu akaja akamlilia Sara na kumwombolezea.
Bila shaka Sara hakufa kwa sababu ya ugonjwa. Sara alikufa kwa sababu alimaliza safari yake. Soma 25 mstari wa 8 Mwanzo.
Mwanzo 25 mstari wa 8. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Soma mstari wa 17.
Mwanzo 25 mstari wa 17. Na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli, miaka 137, akakata roho akafa, akakusanyika kwa watu wake.
Bila shaka hakuna neno inayosema ya kuwa walikufa na ugonjwa. Hata ukisoma habari za kifo cha Isaka, Isaka aliishi mpaka akafikia mwisho wake wa kuishi, na Yakobo naye ikawa hivyo, na Yusufu naye akawa hivyo. Sasa neno ugonjwa inaonekana mara ya kwanza kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, kitabu cha Kutoka. Kwa nini? Maana katika Mwanzo uumbaji ulikuwa mkamilifu, wala haikuwa na dosari, wala haikuwa na magonjwa. Sema ninarudi katika asili ya mwanzo ya kutokuwa na magonjwa, asili ya ukamilifu pasipokuwa na magonjwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu sasa tusome Kutoka 23 mstari wa 25 ili uone mara ya kwanza inatajwa neno ugonjwa kwenye Biblia. Neno ugonjwa kwenye Biblia imetajwa kwenye kitabu cha Kutoka, na kwenye kitabu cha Kutoka imetajwa mara moja tu neno ugonjwa.
Kutoka 23 mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitaondolea ugonjwa kati yako.
Sema, Bwana, nitakutumikia wewe kwa moyo wangu wote, nawe uibariki maji yangu na chakula changu, uniondolee magonjwa, uniondolee virusi vya korona kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana.
Ninajitenga na virusi vya korona, naitenganisha Tanzania na virusi vya korona kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Bwana unibariki, bariki afya yangu, bariki mifumo yote ya mwili wangu katika jina la Yesu. Amen. Sasa watakatifu wa Bwana, neno ugonjwa, neno hilo limetajwa mara 45 kwenye Biblia ya Waprotestanti, Biblia yenye vitabu 66, yenye vitabu 39 Agano la Kale na vitabu 27 Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale imetajwa mara 30 na kwenye Agano Jipya imetajwa mara 15 kwenye vitabu vya Injili. Mimi huwa nahesabu mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume kama ni kitabu cha Injili, maana wanafunzi wa Yesu walikwenda kuhubiri Injili katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa katika kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana na Matendo ya Mitume imetajwa neno ugonjwa mara 14 Alafu imekuja ikatajwa tena mara ya 15 kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23. Sasa hebu tufuatilie kwenye Agano la Kale. Tumeona ya kuwa mara ya kwanza inatajwa kama ahadi ya Bwana kwa wana wa Israeli ya kuwa wangemtumikia Bwana kwa mioyo yao yote, naye angebariki maji yao na chakula chao na angewaondolea magonjwa yote. Nami ninabariki maji yako na chakula chako kwa jina la Yesu. Nami nakuondolea magonjwa yote yanayetii kwa jina la Yesu. Nami naondoa magonjwa yote ya kudumu kwa jina la Yesu. Nami naondoa magonjwa sio ya kudumu kwa jina la Yesu. Nami nakuondolea virusi vya korona kwa jina la Yesu. Hebu twende kwenye Walawi 20:18. Mara ya pili natajwa neno ugonjwa. Mara ya pili natajwa neno ugonjwa. Mara ya pili natajwa neno ugonjwa. Unapotoka kwenye kitabu cha Kutoka inatajwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 18. Hebu soma.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 18. Tena mtu mme akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake, kufunua utupu wake, ameifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake, wote wawili watakuwa mbali na watu wao.
Mara ya tatu inatajwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 15. Tuiandame tuone neno ugonjwa, halafu tuone Injili. Je, imefanyaje? Injili inahusikaje na magonjwa?
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako malazi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri.
Sema Bwana uniondolee magonjwa yote ninayajua ya Misri, magonjwa yote ninayajua ya taifa langu, magonjwa yote ninayajua ya bara langu la Afrika, magonjwa yote ninayajua ya China, magonjwa yote ninayejua ya kutoka kwenye mataifa mengi, katika jina la Yesu.
Lakini Bwana,
Na mtu mmoja aseme amen. Soma mstari wa 28, 28:59.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 59. Ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana.
Bila shaka soma mstari wa 61.
61. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa.
Umeona, hiyo ni katika zile habari za laana. Mungu anamwambia Musa aambie wana wa Israeli ya kuwa kama Waisraeli wangegeuka na kumwacha yeye, angewapiga kwa magonjwa ambayo hayajaandikwa kwenye Torati. Ina maana magonjwa mengi yasiyojulikana. Umeona, ugonjwa wa virusi vya corona ama COVID-19 ni ugonjwa usiojulikana, ni ugonjwa ambao imeibuka tu, lakini Bwana anaweza karuhusu magonjwa pia kwa sababu ya watu kwenda kinyume na yeye. Sema Bwana, tunaomba msamaha katika eneo lolote ambayo umekwazwa na dunia, ambayo umetendwa mabaya na dunia, utusamehe Baba. Samehe dunia yote, samehe wa Tanzania, samehe Afrika, samehe mataifa yote. Baba, ututakase kwa damu yako Bwana, utuoshe Baba wa rehema, na tuwe Baba wa rehema nyeupe kama theluji Bwana. Utuondolee na magonjwa yote, utuponye na magonjwa yote, utuokoe na virusi vya korona, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. 29:22.
Sura ya 29 mstari wa 22.
Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 22.
Bila shaka,
Na kizazi cha baadaye wanenu watakaoinuka baada yenu, na mgeni atakayekuja kutoka nchi ya mbali, watasema watakapoyaona mapigo ya nchi ile na magonjwa aliyoitia Bwana.
bila shaka hii inaonyesha kwa Bwana anaweza katia magonjwa. Hii inaonyesha kwa Bwana anaweza karuhusu magonjwa. Watakatifu wa Bwana, dunia kweli imekaa kushoto. Maana wacha nikwambie, watu kuua watu wengine sasa hivi imekuwa ni jambo jepesi tu. Mwanadamu kuwa mwanadamu mwenzake, mwanadamu kunyoshea mwenzake kidole na kumuua ni dakika sifuri tu. Lakini tunapomwaga damu isiyokuwa na hatia duniani, bila shaka tunainajisi dunia. Sema tunanyamazisha kila damu iliyomwagwa katika taifa letu pasipo damu iliyomwagwa katika Afrika Mashariki, damu iliyomwagwa katika Afrika, damu iliyomwagwa katika yote, tunanyamazisha kwa damu ya Yesu, damu ya mjumbe ya Agano Jipya, damu iliyo safi kuliko damu ya Abeli, damu inenaye mema, inene mema katika maisha yetu, inene mema katika maisha ya dunia yote, inene mema kwa kuondoa virusi vya korona, na katika damu inenaye mema. Na mtu mmoja aseme haleluya. Hebu sasa tuende soma Samueli wa kwanza 30:13. Tunaiandama neno ugonjwa, tunaiandama neno ugonjwa kwenye Biblia. Tuone mara 45 imetajwa neno ugonjwa kwenye Biblia.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 13. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa.
Umeona, huyo alikuwa ni mtumishi Mwamaleki, na bila shaka kumbuka ya kuwa hawa Waamaleki walikwenda kuvamia Siklagi. Walipokwenda kumvamia Siklagi, Daudi alikuwa ametoka kwenda kumsaidia Akishi vita, na Daudi baada ya kuomba kupitia Naivera, Bwana akamwambia afate Waamaleki, atarejesha wake zake na mali zake. Lakini njiani akakuta kijana huyo ameachwa anaumwa, naye Daudi akafanya nini? Hebu soma uone.
Sisi tulishambulia Negebu na Wakelesi na ya miliki ya Yuda na Negebu na Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza nchi hata niwafikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza nchi hata kufikiria jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amewaongoza nchi, tazama hao waliokuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili.
Bila shaka Daudi anapata msaada kupitia mtu mgonjwa aliyekuwa anaumwa. Watakatifu wa Bwana, kuumwa haina maana unakufa. Watu wanaweza kuumwa, wanaweza kupona. Nimeona watu wameumwa wamekuwa wazima. Nimeona nimeumwa nimekuwa mzima. Nimeona wengi sana wakiumwa na tukilitia jina la Bwana wakipata kuwa wazima. Sasa wale kosa waliyefanya wale ni kumwacha mtu anayeumwa. Laiti wangemchukua yule mtu wakaondoka naye, hakuna ambaye angetoa siri kwa mfalme Daudi. Sasa umeona ya kuwa ugonjwa haina maana hata madaktari na manesi katika hospitali za kiserikali wahudumie watu, wahudumie watu. Umeona wanafanya kazi ya wito. Sisi wachungaji tunafanya kazi ya wito. Tukifikia tumeacha kuombea watu na kuwawekea mikono kwa sababu tunaogopa virusi vya korona, tutakuwa tunakwenda kinyume yule yule ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu Bwana Yesu, aliyesema ya kuwa wote waaminio mambo haya na ishara zote zitafuatana nao, katika jina langu watatoa mapepo, watanena kwa lugha ngeni, watashika nyoka, wakinywa chochote kitakufisha kitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Umeona, kila muumini ni ana mamlaka ya kuweka mkono juu ya mgonjwa. Lakini sasa kusalimiana, watu hawataki kusalimiana. Korona amezuia watu kusalimiana. Je, korona ashazuia mpaka watu kuwekewa mikono nini? Hakuna yule ambaye yuko tayari kumwekea mtu mkono, anaogopa. Lakini nasema hivi, bora ufie katika mkono wa Bwana. Daudi akasema bora nifie mkononi mwa Bwana, maana rehema zake ni nyingi. Kufa katika neno la Bwana, hata ukifa utapata kuishi. Nisikie haleluya, nisikie haleluya. Soma Wafalme wa Kwanza 15:23. Wafalme wa Kwanza 15:33. 23, sorry.
Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 23.
Sawa.
Na mambo yote ya Asa yaliyosalia na nguvu zake zote na yote aliyoyafanya na miji aliyoijenga, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Lakini alipokuwa mzee alikuwa na ugonjwa wa miguu. Asa akalala na babaze.
Umeona, alikuwa na ugonjwa wa miguu, akalala na babaze, akapata ugonjwa katika uzee wake, ugonjwa wa mguu, akalala na babaze. Huyu ni mfalme Asa, mfalme wa tatu wa taifa la Yuda kati ya wale wafalme 20 waliyetawala taifa la kusini. Wafalme waliyetawala taifa la kaskazini walikuwa na wafalme 19. Usiyasahau, maana tunahitaji kuyakumbuka. Soma 17:17. Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 17.
Bila shaka.
Ikawa baada ya hayo mwana wake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua, ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, ee mtu wa Mungu? Je, umekuja ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuua mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao.
Umeona ni kisa gani? Ni kisa cha Eliya. Eliya kwa yule mwanamke Mserepta. Akatoka akaenda kule. Mwanamke yule kamfanyia fadhili, kamtengenezea mkate na hatimaye unga haikukatika wala maji. Na hatimaye sasa Eliya anafurahi pale, anakula mchana na asubuhi. Lakini sasa mtoto wa yule mwanamke mjane akaumwa, akafa. Alipokufa ndipo yule mwanamke mjane akamwambia Eliya kuwa una nini nami mtu wa Mungu? Umekuja kumkumbusha Mungu mabaya yangu ili auwe mtoto wangu? Eliya akachukua mtoto. Sema kama Eliya alivyochukua mtoto wa yule mwanamke mjane na kupanda nayo gorofani na kumwombea na kumfufua. Nami ninawatua wote wanayeumwa virusi vya korona, ninapanda nao juu katika chumba cha Roho Mtakatifu, ninawafufua kwa jina la ninawafufua kwa jina la Yesu. Ninaondoa virusi vya korona kwa jina la Yesu. Ninaondoa virusi vya korona jina la Yesu. Ninafufua kila mmoja ambaye amekufa kiimani, ambaye amekufa kiroho, ambaye amekufa kimwili katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sema asante Yesu. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa pili.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 2. Na Ahazia akaugua katika dirisha, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria akaugua. Akatuma ujumbe akamwambia, enenda ukaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
Bila shaka Ahazia, kama unavyojua, alifata mabaya ya mama yake na baba yake Ahazia. Unaona sasa kinachofanyika, akatoka juu ya ghorofa akaanguka chini, naye akaugua, akaumwa. Lakini sasa shida, badala ya kutafuta neno kwa nabii Eliya, akaenda akatumana watu kwenda kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni, na hatimaye kwa neno la Eliya bila shaka mfalme Ahaz akafariki. Soma 5:21 Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 21.
11.
Mstari wa 11. Lakini Naamani akasikitika, akaondoka, akasema, tazama, nalizani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Bila shaka Naamani alikuwa ni amiri jeshi ya Sham, wa Sham, lakini akiwa na ukoma. Sasa mjakazi aliyetolewa Israeli akamwambia anaweza akaombewa akapona. Lakini sasa alipokwenda katika Israeli alitaka nabii Elisha atoke amwombee. Umeona? Lakini Elisha akamwambia, yani nenda katika mto Yordani jichovye mara saba. Na akabisha. Lakini alipokwenda akajichovya mara saba, bila shaka ngozi yake ilitakasika. Amina, mtakatifu wa Bwana. Amina. 8 mstari wa 8. 8 mstari wa 8.
Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 8. Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu?
Bila shaka Hazaeli alitaka kujua kama angepona, lakini Hazaeli alikuwa anaumwa, na bila shaka Elisha akimwambia Hazaeli ya kuwa hakika yake Beni-Hadadi angefanya nini? Beni-Hadadi angepata kufa. Umeona? Na Elisha akaendelea kulia kwa sababu ya aliona mambo ambayo ule Hazaeli angefanyia Israeli. Soma 13:14 Wafalme wa Pili. 13:14 Wafalme wa Pili.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua.
Endelea.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Soma Mambo Nyakati ya Pili 16:12. Mambo ya Nyakati ya Pili 16:12.
Akashikwa hasa na ugonjwa wa miguu katika mwaka 39 kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Bila shaka watakatifu wa Bwana, ndivyo ilivyo sasa hivi. Asa alikuwa ni moja kati ya manabii, moja kati ya wafalme waliyetawala taifa la kusini, taifa la Yuda. Asa alianza vizuri na Bwana, lakini umri wake ulipoendelea sana akawa mzee, akashikwa na ugonjwa wa mguu. Lakini sasa shida ni Asa hakutafuta suluhisho kwa Mungu, akaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa hivi watu wengi sana wanaenda kwenye dawa za kiganga. Nasema hivi, usitoke kwenye imani. Maombi silaha yetu kubwa sana. Asa hakutafuta neno kwa Mungu, Alitafuta neno kwa waganga na ugonjwa huo ukamua. Sema ninakataa nguvu ya waganga na shetani inayeteka watu ili watenganishe watu wa Mungu na Mungu wao.
Ninakataa nguvu ya waganga na shetani inayoteka watu ili watenganishe watu wa Mungu na Mungu wao.
Ninakataa kutumia dawa za kienyeji, nitatumia neno la Mungu, maana maombi ndiyo dawa yangu katika jina la Yesu.
Ninakataa kutumia dawa za kienyeji. Nitatumia neno la Mungu, maana maombi ndiyo dawa yangu, katika jina la Yesu.
Jinsi mfalme Asa akaenda kwa waganga, akaacha kwenda kwa Mungu, na ugonjwa ule ukamuua.
Jinsi Mfalme Asa akaenda kwa waganga, akaacha kwenda kwa Mungu, na ugonjwa ule ukamuua.
Ninakataa vishawishi vya waganga vya kienyeji kwa jina la Yesu.
Ninakataa vishawishi vya waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu.
Na mtu mmoja seme amen.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, usitoke kwenye imani. Usije kwa sasa korona inafanya na kwenda kwa mganga wa kienyeji. Angalia dawa unazotumia. Mungu hajashindwa. Maombi haijashindwa.
Amen.
Maombi yana nguvu.
Amen.
Maombi yanaponya.
Amen.
Asa angetafuta neno kwa Mungu, angepona asingepona?
Angepona.
Hakupona kwa sababu aliacha kutafuta neno kwa Mungu, akaenda kutafuta neno kwa waganga, na hatimaye ugonjwa ule ukamuua. Sema sitakufa na sitakwenda kwa waganga wa kienyeji, nitabaki kwenye neno la Mungu na nitasimulia matendo makuu katika neno la Bwana.
Sitakufa na sitakwenda kwa waganga wa kienyeji. Nitabaki kwenye neno la Mungu, nami nitasimulia matendo makuu katika neno la Bwana.
Sema amen.
Amen.
Dunia imechanganyikiwa sasa hivi, watalishwa watu vitu vya kutisha. 21:15 Mambo ya Nyakati wa Pili,
Nawe utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo yatakapotokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku.
endelea mpaka 19 mstari.
Bwana akawaamsha roho wa Filisti. Bwana akawaamsha roho wa Filisti na Waarabu walioelekea Wakushi juu ya Yehoramu, nao wakakwea juu ya Yuda, wakaipenya, wakaichukua mali yote ilionekana nyumbani mwa mfalme na wanawe pia na wakeze, asiwasazie mwana hata mmoja ila Ahazia aliyekuwa mdogo miongoni mwa wanawe. Na baada ya hayo yote Bwana akampiga matumbo kwa ugonjwa usioponyeka. Ikawa baada ya siku ikiisha miaka miwili, matumbo yake akatokea kwa sababu ya ugonjwa wake, akafa akiugua vibaya, wala watu wake hawakumfukizia mafukizo kama ya baba yake.
Umeona? Kumbe tunaona ya kuwa sasa hivi watu wengi wanakufa na wanaokufa hawazikwi kama inavyotakiwa. Umeona? Mfalme huyo Yehoramu wa taifa la Yuda, yeye alimkwaza Bwana. Na alipomkwaza Bwana kwa sababu alioa binti wa nani? Alioa binti wa Yezebeli na Ahazia. Umeona? Na hatimaye akamwacha Mungu, lakini Bwana akampiga kwa ugonjwa nini? Ya matumbo. Umeona sasa? Nini? Hakuzikwa kama inayetakiwa. Sema ninakataa ila za adui shetani kwa watu kutokuzikwa kama inavyotakiwa.
Ninakataa ila za adui shetani kwa watu kutokuzikwa kama inavyotakiwa.
Tunafunga ila ya adui shetani na hofu yake kwa jina la Yesu.
Anafunga ila ya adui shetani na hofu yake kwa jina la Yesu.
Soma Nehemia 2:2. Nehemia 2 mstari wa 2. Neno ugonjwa. Nehemia sura ya 2 mstari wa 2.
Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako nawe huna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana.
Huyo ni Nehemia wakati ule ambayo aliletewa taarifa za mji ule kuchomwa kwa moto ukuta wake na kuwa katika ukiwa baada ya kundi kurudi kutoka Babeli.
Sasa alikuwa kana kwamba mtu anaumwa, lakini alikuwa umwa, lakini alikuwa katika maombolezo kwa ajili ya mji wa Yerusalemu. Omboleza kiasi kwamba kuonekana kama unaumwa, lakini watakatifu wa Bwana, usiwe na huzuni kiasi kwamba ukajifanyia ugonjwa mwenyewe. Kuna watu wengine wanajitafutia magonjwa. Usijitafutie magonjwa ya pressure. Usiumize moyo, usiweke watu kwenye moyo wako. Ondoa watu kwenye moyo wako. Sema naondoa watu kwenye moyo wangu.
Naondoa watu kwenye moyo wangu, nawasamehe wote walionitendea mabaya, nami naomba Bwana wanisamehe wote niliowatendea mabaya katika jina la Yesu.
Ninawasamehe wote walionitendea mabaya, nami naomba Bwana wanisamehe wote niliyewatendea mabaya katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ayubu 30:18. Ayubu 30:18. Neno ugonjwa.
Kwa ugonjwa wangu kuwa na nguvu nyingi, mavazi yangu yameharibika, hunikaza kama shingo ya kanzu yangu.
Bila shaka huyo ni Ayubu katika maombolezo yake, magonjwa yale ambayo Mungu aliruhusu shetani ampige nayo. Sema kila ugonjwa ambao ni jaribu katika dunia, Bwana tushindie, Bwana tuvushe salama katika jina la Yesu.
Kila ugonjwa ambao ni jaribu katika dunia, Bwana atushindie, Bwana atuvushe salama katika jina la Yesu.
Zaburi 41 mstari wa 3. 41 mstari wa 3 Zaburi.
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia.
Bwana akutegemeze na akutandikie na hakika yake akuinue juu kwa jina la Yesu.
Amen.
103 mstari wa 3 Zaburi. 103 mstari wa 3 Zaburi. Neno ugonjwa ama magonjwa. 103 mstari wa 3. Ni andiko ambalo unalijua sana.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Bila shaka akusamee maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Mhubiri 5:17. Mhubiri 5:17.
Siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu.
6 mstari wa 2.
Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani. Walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya.
Isaya 38:9.
Haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake.
Sema kama Bwana alivyokumbuka Hezekia,
Kama Bwana alivyomkumbuka Hezekia,
baada ya Hezekia kugeuka ukutani na kumkumbusha Mungu yote mema aliyetenda.
baada ya Hezekia kugeuka ukutani na kumkumbusha Mungu yote mema aliyotenda.
Baba, kumbuka yote niliyetenda katika ufalme wako.
Baba, kumbuka yote niliyotenda katika ufalme wako.
Kumbuka mema Bwana niliyetenda kwa ajili ya watu wako.
Kumbuka mema Bwana niliyotenda kwa ajili ya watu wako.
Kumbuka mema yote Bwana kwa ajili ya taifa langu Bwana.
Kumbuka mema yote kwa ajili ya taifa langu.
Kumbuka mema yote Bwana kwa ajili ya familia yangu.
Kumbuka mema yote Bwana kwa ajili ya familia yangu.
Kumbuka mema yote Bwana kwa ajili ya ukoo wangu.
Kumbuka mema yote kwa ajili ya ukoo wangu.
Kumbuka mema yote kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Kwa ajili ya mema yote kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Kumbuka mema yote niliyetenda Bwana.
Kumbuka mema yote niliyotenda Bwana, uniponye ugonjwa wa korona, uniponye magonjwa yote kama ulivyomponya mtumishi wako Hezekia, na katika siku ya tatu akapanda kwenda hekaluni, nami niishi miaka mingi kwa jina la Yesu.
Uniponye ugonjwa wa virusi vya korona. Uniponye magonjwa yote Bwana, kama ulivyomponya mtumishi wako Hezekia, na katika siku ya tatu akakwenda hekaluni. Nami niishi miaka mingi Bwana, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Yeremia 6:7.
Yeremia mstari wa 7.
Kama vile kisima kitoavyo maji yake, ndivyo utoavyo uovu wake. Jeuri na kuharibu kwasikiwa ndani yake, ugonjwa na jeraha zi mbele zangu daima.
Soma 17 mstari wa 9 Yeremia.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Soma sasa sehemu ya mwisho ambayo imeandikwa kwenye Agano la Kale, Hosea 5:13, kabla tujaingia kwenye Injili, tujaingia kwenye vitabu vya Agano Jipya. Hosea 5:13 ndio sehemu ya mwisho imeandikwa neno ugonjwa katika Agano la Kale. Sehemu ya 30 imeandikwa ugonjwa, neno ugonjwa katika Agano la Kale. Hosea 5:13.
Efraimu alipouona ugonjwa wake na Yuda jeraha yake, ndipo Efraimu alipokwenda kwa Ashuru, akatuma watu kwa mfalme Yarebu, lakini yeye hawezi kuwapoza wala hatawaponya jeraha yenu.
Sema kuanzia sasa, mimi kama Yuda na Efraimu sitawaendea Ashuru, sitaendea shetani na wakala wake, bali nitamkimbilia Bwana.
Kuanzia sasa mimi kama Yuda na Efraimu sitawaendea Ashuru, sitaendea shetani na wakala wake, bali nitamkimbilia Bwana.
Hata katika hili namkimbilia Bwana, maana yeye ni mweza wa yote, maana yeye ni mponyaji.
Hata katika hili namkimbilia Bwana, maana yeye ni mweza wa yote, maana yeye ni mponyaji.
Uniponye Jehova, uniponye Baba na virusi vya korona na familia yangu Bwana, na wote wanayenihusu Bwana, katika jina la Yesu.
Uniponye Jehova, uniponye Baba na virusi vya na familia yangu Bwana, na wote wanaonihusu Bwana, katika jina la Yesu.
Amen. Sasa hebu tuende kwenye Agano Jipya. Tumemaliza maeneo aliyetajwa neno ugonjwa katika Agano la Kale. Tuone sasa Injili inasema nini juu ya magonjwa. Tuone kwenye Agano Jipya. Nimesema kwenye Agano Jipya imetajwa mara 15. Mara 15, mara 14 imetajwa kwenye vitabu vitano vya kwanza, alafu mara moja imetajwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza. Sasa tuende haraka haraka, huku tukitengua vya kutengua, huku tuking'oa vya kung'oa, tukiharibu vya kuharibu. Mathayo 4:23. Kuwa makini uone ya kuwa Injili iliunganika na uponyaji wa magonjwa. Ndio maana Yesu kila alipohubiri habari njema ufalme wa Mungu, watu walipona na magonjwa yote na kila aina ya udhaifu. Na Injili inapohubiriwa sasa hivi duniani, inatakiwa magonjwa yote yapone na kila aina ya udhaifu. Lakini pasipo kuhubiriwa Injili ya kweli, magonjwa hayawezi kupona. Ndio maana pana mapungufu kwenye kupona kwa magonjwa na kila aina ya udhaifu. Ndio maana kaa katika Injili ya kweli. Nisikie haleluya.
Haleluya.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Sema kama ulivyozunguka Bwana Yesu
Kama ulivyozunguka Bwana Yesu maeneo tofauti tofauti, ukihubiri habari njema ya ufalme, kuponya magonjwa yote na kila aina ya udhaifu.
maeneo tofauti, ukihubiri habari njema ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na kila aina ya udhaifu. Neno lako liende katika mikoa yote, taifa la Tanzania.
Neno lako liende katika mikoa yote, taifa la Tanzania.
Neno lako liende katika makabila zote la Tanzania.
Neno lako liende katika makabila yote Tanzania.
Neno lako liende katika mataifa yote katika bara la Afrika.
Neno lako liende mataifa yote katika bara la Neno lako liende mataifa yote duniani, na neno hilo Bwana ambalo linakuleta ufalme wa Mungu, iponye magonjwa yote, iponye virusi vya korona na kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu.
Neno lako liende katika mataifa yote duniani Baba. Na neno hilo Baba ambalo ufalme wa Mungu iponye magonjwa yote, iponye virusi vya korona na kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
8:17 Mathayo 8:17, 8:17. Injili inagusa sana habari za magonjwa, na Yesu aliombea watu sana, aliponya magonjwa mengi, aliponya kila aina udhaifu. Ndio maana unatoka hapo ukiwa mzima. Sema natoka nikiwa mzima, na watu wangu watasafiria lifti yako katika jina la Yesu.
Natoka nikiwa mzima na watu wangu watatafutia riziki.
Sema amina.
Amen.
Ili litimie ile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Sema Bwana uyatwae na kuyabeba virusi vya korona katika maisha yangu, katika taifa langu, katika mataifa yote.
Bwana uyatwae na kuyabeba virusi vya korona katika maisha yangu, katika taifa langu, katika mataifa yote.
Ninakutwika virusi vya korona, ninakubebesha kila udhaifu inayounganikwa na virusi vya korona katika jina la Yesu.
Ninakutwika virusi vya korona, ninakubebesha kila udhaifu ulio muunganiko na virusi vya korona katika jina la Yesu.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
9:25. 9:25.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Sema ninagusa pindo la vazi la Yesu, kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu.
Ninagusa pindo la vazi la Yesu kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, kutokwa na damu ilikuwa anakuwa mtunaji wala hakutakiwa kutangamana na watu.
Kutokwa na damu ilikuwa najisi, wala kutakiwa kuchangamana na watu. Jinsi sasa hivi ugonjwa wa korona hautakiwi kuchangamana na watu, lakini Bwana, ninawapenyeza Bwana, kama yule mwanamke aliyetokwa na damu alivyopenya na kugusa vazi lako, nami nawagusisha wote pindo la vazi yako Bwana Yesu.
Jinsi sasa hivi ugonjwa wa korona hautakiwi kutangamana na watu, lakini Bwana ninawapenyeza Bwana kama yule mwanamke aliyetoka na damu alipopenya kugusa vazi lako, nami nawagusisha wote pindo la vazi lako Bwana Yesu, waponye wote waponye wote virusi vya korona.
Waponye wote virusi vya korona, waponye wote virusi vya korona katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
10 mstari wa kwanza. Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Sema ninapokea mamlaka ya jina la Yesu na neno lake ya kupoza virusi vya korona na kila aina ya magonjwa na kila aina ya udhaifu.
Ninapokea mamlaka ya jina la Yesu na neno lake la kupoza virusi vya korona na kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu, napoza magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Napoza magonjwa yote kwa jina la Yesu. Napokea nguvu mkononi mwangu ya kuwabandika watu mkono na kupokea uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Napokea nguvu mkononi mwangu ya kubandika watu mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naweka mkono wangu kichwani mwangu kwa niaba ya viongozi wangu, kwa niaba ya Watanzania wenzangu, kwa niaba ya Waafrika wenzangu, kwa niaba ya mwili wa Kristo.
Naweka mkono wangu kichwani mwangu kwa niaba ya viongozi wangu, kwa niaba ya Tanzania wenzangu, kwa niaba ya Afrika wenzangu, kwa niaba ya mwili wa Kristo, kwa rehema, napoza virusi vya korona, napoza magonjwa yote, napoza magonjwa yote kwa jina la Yesu, napoza virusi
Baba wa rehema, napoza virusi vya korona, napoza magonjwa yote, napoza magonjwa yote kwa jina la Yesu. Napoza virusi vya korona kwa damu ya Yesu. Naikemea Baba wa rehema 19 kwa jina la Yesu na katika jina la Yesu.
naikemea kemea kwa jina
Na mtu mmoja aseme amen. Pokea mamlaka ya kupoza virusi vya korona kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mamlaka ya kuweka mikono na kupona kwa jina la Yesu.
Amen.
Luka 5:15. Luka 5:15.
Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutaniko mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao.
Bila shaka kama watu umeona walikutanika wakaponywa magonjwa yao. Sasa tutaponywaje kama tusipokutanika? Shetani hataki watakatifu wa Bwana wakutanike. Ndio maana ana ila mbaya. Makusanyiko yalikutanika, hapo ndipo Yesu akawaponya. Tusipokutanika hivi tunaponywaje? Lazima tukutanike nyumbani mwa Bwana ili tuponywe. Ndio maana usiogope, sema nakataa kuogopa, nakataa hofu na mashaka iliyetanda duniani kote, kama wanafunzi na kongamano na umati ulikutanika, na Yesu akawaponya.
Nakataa kuogopa, nakataa hofu na mashaka iliyotanda duniani kote, kama wanafunzi na kongamano na umati ulivyokutanika na Yesu akawaponya.
Yesu tuponye, Yesu tuponye katika jina la Yesu.
Yesu tuponye, Yesu tuponye katika jina la Yesu.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
6:17 Luka 6:17.
Akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao.
Sema nimekuja kumsikiliza Bwana
Nimekuja kumsikiliza Bwana na kuponya virusi vya korona na kuponya magonjwa yote.
na kuponywa virusi vya korona na kuponywa magonjwa yote, jinsi wengi walivyotoka Tiro na Sidoni, waliyetoka Yudea, waliyetoka kila kona na kumwendea, naye akawaponya magonjwa yao.
Jinsi wengi walivyotoka Tiro na Sidoni, waliotoka Yudea, waliotoka kila kona na kumwendea Yesu, naye akawaponya magonjwa.
Nasi tumemkimbilia Bwana ili akatuponye magonjwa yote.
Nasi tumkimbilia Bwana ili akatuponye magonjwa yote.
Bwana niponye magonjwa yote, Bwana niponye magonjwa yote, maana Bwana wewe ni mponyaji, katika jina la Yesu.
Bwana niponye magonjwa yote. Bwana niponye magonjwa yote. Maana Bwana wewe ni mponyaji.
Na mtu mmoja aseme amen.
Katika jina la Yesu.
Umesoma ngapi?
6:17.
Soma 7:21. Luka 7:21.
Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Bila shaka Yesu ni mponyaji, hata sasa anaponya. 8 mstari wa 2.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetoka na pepo saba.
Umeona Maria Magdalena alikuwa anaumwa, lakini kwa sababu ya mapepo, bila shaka gonjwa hili lina pepo, mapepo nyuma yake. Nasema hivi, tukae katika neno la Mungu ili kama Bwana alivyoponya yule Maria Magdalena na akawa mzima, nasi tupokee uponyaji na tuwe wazima kwa jina la Yesu.
Amen.
14 mstari wa 2, Luka 14 mstari wa 2. Chini ama vitabu vya Agano Jipya neno ugonjwa.
Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura.
Yeah.
Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo?
Ona, hawakutaka watu waponywe siku ya Sabato. Siku ya Sabato, siku ya ibada, ni siku ya uponyaji, ni siku ambayo nguvu kubwa sana inashuka na kupata kuponya watu wa Mungu. Ehe, soma Yohana 5 mstari wa 4.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitoa
Hebu muulize mwenzako, wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Unataka kupona virusi vya korona?
Wataka kuwa virusi vya korona?
Acha longolongo nyingi hizo wewe. Hebu pata picha, yule mgonjwa anaulizwa unataka kuwa mzima, anasema hakuna wa kuniingiza kwenye maji, hakuna wa kuninawisha, hakuna wa kununulia sanitizer. Nasema hivi, yule yule ambaye alimuuliza yule anataka kuwa mzima, anakuuliza, je, unataka kuwa mzima?
Amen.
Unataka kuwa mzima?
Amen.
Unataka kuwa mzima?
Amen.
Pokea kuwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Beba godoro lako uondoke kwenda nyumbani kwako ukiwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Uondoke hapo ukiwa hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Uondoke hapo ukiwa huna virusi vyovyote vya korona kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpe Bwana makofi kama unafurahi. 11 mstari wa 4 Yohana.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si
wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Sema ugonjwa wa virusi vya korona
Ugonjwa wa virusi vya korona
sio ya kutuangamiza sisi wana wa nchi,
sio wa kutuangamiza sisi wana wa Injili, ili jina la Yesu litukuzwe, lazima virusi vya tupate
ili jina la Yesu litukuzwe. Lazima virusi vya korona vipate kushindwa, pate kushindwa.
kushinda, hili nalo litapita, na jina la Bwana litasimama na kutukuzwa.
Hili nalo litapita na jina la Bwana litasimama na kutukuzwa. Hili si kwa ajili ya kukuangamiza watakatifu wa Bwana.
Hili si kwa ajili ya kutuangamiza, bado tupo. Sema haleluya.
Haleluya.
Matendo ya Mitume 19:12. Elekea mwisho. Matendo ya Mitume 19:12.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Sema kuanzia sasa, uwepo wa Mungu unayetamalaki katika eneo hili, initamie na viatu vyangu na mavazi yangu na leso na mwili wangu na viungo vyangu, popote pale niingiapo, magonjwa yote yatoweke, virusi vya korona vitoweke katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa uwepo wa Mungu unaotamaka katika niniatamie na viatu vyangu na mavazi yangu na leso na mwili wangu na viungo vyangu popote pale niingiapo, virusi vya korona vitoweke jina Yesu.
Mtu mmoja aseme amen. 28 mstari wa 9, Matendo ya Mitume
Lakini Wayahudi walipotoa hoja juu ya shauri hili, walishurutiwa kutaka rufani kwa Kaisari, si kwamba nalikuwa na neno la kuwashtaki watu wa taifa langu.
28:9.
Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa.
Shaka walikuja wakapona, nasi tumekuja, Bwana atuponye kwa jina lake.
Amen.
Timotheo wa kwanza 5:23. Sehemu ya mwisho kwenye Agano Jipya ambayo imeandikwa neno ugonjwa ama magonjwa. Timotheo wa kwanza 5:23. Timotheo wa kwanza 5:23.
Tokea sasa.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara.
Bila shaka Paulo anamwambia Timotheo ya kuwa afanye nini? Angalau atumie nini?
Mvinyo kidogo.
Mvinyo. Ina maana mvinyo ulikuwa ni asidi. Nini? Maji ya kule Efeso ilikuwa na shida. Sasa kumbuka, sasa hivi hatuhitaji tena kutumia pombe kwa sababu ya magonjwa mengine. Bwana Yesu asifiwe. So watakatifu wa Bwana, tumepitia kwenye Biblia sehemu ya kwanza ambayo imetajwa neno ugonjwa, ambao ni Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, na tumeenda mpaka sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya 45 ni kwenye Biblia iliyotajwa neno ugonjwa, ambao ni kwenye Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 23.
Amen.
Sasa watakatifu wa Bwana, tunaona ya kuwa Injili imedili sana na uponyaji wa magonjwa. Umeona ya kuwa tumetambua ya kuwa maeneo yaliyotajwa magonjwa yana muunganiko na Mungu kuponya magonjwa. Sema Mungu anaponya magonjwa.
Mungu anaponya magonjwa.
Mungu anaponya magonjwa.
Mungu anaponya magonjwa.
Mungu ananiponya.
Mungu ananiponya.
Umeona, tumethibitisha ya kuwa Mungu anaponya magonjwa, lakini kuna mambo mabaya yanayoweza kuendelea kutendeka na ikazidi kuleta mabaya zaidi. Sema ninakataa kutenda dhambi, kutenda dhambi.
Ninakataa tenda dhambi, tenda dhambi.
Najitakasa kwa damu ya Yesu.
Takasa kwa damu ya Yesu.
Unitakase Bwana, nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, uniondolee dhambi zote, unisamee maovu yote na kuniponya magonjwa yote, magonjwa yote uyaponye Bwana, na kuwa hai, kuwa hai katika jina la Yesu.
Takase Bwana nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, uniondolee dhambi zote, unisamehe maovu yote, uniponye magonjwa yote, magonjwa yote uyaponye Bwana. Nami napokea kuwa hai, kuwa hai katika jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yesu aliponya magonjwa, watu walikusanyika naye akapata kuwaponya. Tumekusanyika, sema Yesu ametuponya.
Yesu ametuponya.
Yesu ameniponya.
Yesu ameniponya.
Ponya na wengine Yesu, kama ulivyotuponya tuliyekusanyika mahali palipowekwa jina lako, katika jina la Yesu.
Ponya na wengine Yesu, kama ulivyotuponya tuliokusanyika mahali palipowekwa jina lako.
Na mtu mmoja aseme amen.
Jina la Amen.
Kabla sijaomba, kama kuna mtu mwenye swali ya maneno, tulikuja katika jambo moja.
Kupitia neno ugonjwa na kupata kufanya nini? Kupata kuona ama kupata kupokea uponyaji wetu. Pokea uponyaji wetu. Nani mwenye neno? Kama una neno ama una swali, anataka niombe. Naomba uinuke juu. Naomba inuka juu. Naomba uinuke juu. Inuka juu. Simama kwa miguu yako miwili. Sema Baba, Baba, katika jina la Yesu, katika jina lako, katika jina lako umenitakasa, umenitakasa, umetakasa familia yangu, umetakasa ukoo wangu, umetakasa kijiji changu, umetakasa kijiji changu, umetakasa kabila langu, umetakasa familia yangu, umetakasa ukoo wangu, umetakasa wilaya yangu, umetakasa mkoa wangu, umetakasa taifa langu, umetakasa dunia yote.
Baba, Baba, katika jina la Yesu, katika jina lako, katika jina lako umenitakasa, umenitakasa, umetakasa familia yangu, umetakasa ukoo wangu, umetakasa kijiji changu, umetakasa kijiji changu, umetakasa kabila yangu, umetakasa familia yangu, umetakasa ukoo wangu, umetakasa wilaya yangu, umetakasa mkoa wangu, umetakasa taifa langu.
Jehova, tuko mbele zako, tumemimina mioyo yetu kama tulivyoanza kwa kuimimina mioyo yetu, tukikusihi Jehova, ili Bwana usinyamaze Baba, usinyamaze Bwana, jinsi wanafunzi wako ukawaambia na tuvuke hadi ng'ambo, ukashuka chini ya sitiri na juu ya mto ukalala, upepo ukapiga ile chombo na maji yakaanza kuingia chomboni.
Yehova, tuko mbele zako, tumimina mioyo yetu kama tulivyoanza kwa kumimina mioyo yetu, tukikusihi Jehova, ili Bwana usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, jinsi wanafunzi wako ukawaambia na tuvuke hadi ng'ambo, ukashuka chini ya sitiri na juu ya mto ukalala, upepo ukapiga kile chombo na maji yakaanza kuingia chomboni, wanafunzi wako wakaanza kulia na kusema, tunaangamia Bwana, tunaangamia Baba, usiache tuangamie, usiache tuangamie.
Wanafunzi wako wakaanza kulia na kusema, tunaangamia Bwana, tunaangamia Baba, usiache tuangamie Baba, usiache tuangamie na virusi vya korona Baba, hatuko salama Bwana.
Je, kitu kwako tunaangamia ama hatuko salama?
Baba, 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 usituache Bwana, usituache Jehova.
Usituache tuangamie Baba, usituache tuangamie Baba, ulivyolala inawezekana inuka juu Baba, ukemee bahari,
Kama Baba ulivyolala, inawezekana inuka juu Bwana, tunaangamia Bwana, tunaangamia Jehova, tunaangamia Baba.
ukemee bahari na upepo Baba, tunaangamia, tunaangamia Baba, tunaangamia
Watanzania wanaangamia Bwana, Waafrika Mashariki wanaangamia Jehova, Afrika wanaangamia, duniani wanaangamia Bwana. Jehova, inuka Baba, iza upepo Baba, ikemee upepo wa virusi vya korona, ikemee Baba COVID-19. Nyosha mkono wako Bwana, kama ulivyokemea Baba upepo na bahari, ikawa shwari kuu Baba, iwe shwari kuu Baba, katika mji wetu, katika taifa letu. Hebu nenda mbele za Bwana. Yato na makapa yandeberia bakama na makapa indeberia bakapa yandona makapa endeberia kama na mashandona endorokotona kama ya baba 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 enda baba ya baba baba ya debe ya baba baba gusa Joshua Kigomba enda baba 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 ina wote anayesikia baba wa rehema vibaya yandeberia bakapa gusa wanaagizo kwa yanda nafunga mauti rababa baba baba yanda baba baba ya baba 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 ya baba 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 ya ba yanda kata ya tata tata ya kata ya baba baba enda baba baba enda baba baba enda baba baba baba. Nguvu za virusi vya korona, nguvu yote Baba, nguvu naishusha virusi vya korona ya baba rabaka ya tokotona kama ya ndegeria baba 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 ya Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, gusa wote Bwana, na jina lako litukuzwe Jehova, maana wewe ni mtakatifu. Tifu. Asante Baba kwa kufundisha.
Baba, kuhusu ugonjwa na jinsi ilivyotajwa mara 45 kwenye Biblia. Jina lako lizidi kutukuzwa, mapenzi yako yatimie Bwana. Ulinde watakatifu wako Baba, gusa kila mmoja na mzungushie ukuta moto Roho Mtakatifu Baba, nafungia roho yake ndani ya mwili wake isitolewe Baba, na wote Baba wavuke mwezi wa 5, wavuke mwezi wa 6, wavuke mwezi wa 7, wavuke mwezi wa 8, wavuke mwezi wa 9, wavuke mwezi wa 10, wavuke mwezi wa 11, wavuke mwezi wa 12, wavuke mwaka huu, wavuke mwaka ujao, wavuke miaka mingi. Na Baba, tumebeba injili ya kweli katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana. Naomba ukae na kwa Mungu. Tunafikia mwisho wa ibada yetu, na kinachofuata ni sadaka zetu. Sadaka zetu, mtolee Bwana sadaka